Tunaendelea na sehemu yetu ya tatu ya somo la asili ya mtu mweusi katika Biblia. Na leo tutaangazia asili ya watu weusi katika mwanzo kabisa wa vizazi. Mtu mweusi hakulaaniwa kama watu wengi wasemavyo, wala bara la Afrika halipo katika laana yoyote. Leo ninakurudisha mwanzo kabisa wa vizazi, tuone jamii za wanadamu walivyoishi, kwa jinsi ambavyo watu weusi walivyojaliwa akili, nguvu, vipaji na maarifa ya ajabu, vitu vilivyoisaidia dunia ya wakati ule kusogea katika sura mpya ya kuvutia na kuweka msingi mkubwa wa maendeleo mpaka sasa. Katika sehemu ya kwanza tuliona jinsi ambavyo laana ya Nuhu haihusiani kabisa na bara zuri la Afrika pamoja na watu wake, bali ilielekea zaidi kwa Kanaani na uzao wake ambao wao walichagua kuishi Asia, sehemu ya taifa la Israel na Jordan ya leo. Ingawa kiasili pia Kanaani walikuwa weusi, sababu walitoka kwa Amu mwana wa mwisho wa Nuhu, ila wao walichagua Asia na ndugu zake ikiwemo Kushi, Misri pamoja na Putu walichagua Afrika. Kiasili watoto wote wa Hamu walikuwa weusi, yaani kuanzia Kushi, kizazi chake kilichagua Ethiopia na Sudani ya Kusini. Misraim au Misri, kizazi chake kilichagua Misri inayojulikana kama Kamet au Kemet, na Putu uzao wake ulichagua Libya ya leo. Hao wote walikuwa ni weusi kiasili, ikiwa ni pamoja na Kaanani ambaye yeye na uzao wake walichagua Asia, ambao hao ndio ile laana ya Nuhu iliwafuata. Sasa leo tutaangazia kabla ya vizazi hivyo vyote kuchagua maeneo hayo ya kuishi, walikuwa wanaishi sehemu moja pamoja na jamii nyingine zote za wanadamu. Hii ikiwa ni pamoja na ule uzao wa watoto wengine wa Nuhu ambao walitokana na Shem pamoja na Jafet, na huo ndio mwanzo wa vizazi. Katika jamii hizo tatu, vizazi vya Ham, yaani watu weusi, ndio waliokuwa juu kiakili na kimaarifa na kiujuzi na vipaji pamoja na nguvu. Kizazi cha Ham kilikuwa na ngozi nyeusi na miili mikubwa kupita kiasi, na ilifuatiwa na jamii ya vizazi vya Shem ambavyo vilikuwa na ngozi ya brown, asili ya watu wa Asia, yani Waarabu pamoja na watu wengine wa Asia huko. Na jamii ya mwisho ilikuwa ni Yafet, ambao ilikuwa ni ya watu weupe ambao ndio wazungu, watu wenye asili ya Ulaya. Hawa walichukuliwa kama ni moja kati ya jamii dhaifu. Lakini yote juu ya yote, watu hawa wote waliishi katika sehemu moja na hawakuwa na mfalme na walitegemea zaidi shughuli za uwindaji. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, subscribe sasa ili uendelee kuwa wa kwanza kupata masomo yetu. Kama ukubahatika kuitazama sehemu iliyopita ya somo hili, basi bahati yako imekupata leo. Masomo yetu bado yapo hapa hapa katika channel hii, usiache kuyatazama. Pia unapotazama video hizi usisahau kushare kwa watu wengine wote uwapendao, ili darasa hili tulipate wote, na Mungu atakubariki sana sana sana. Tukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11 na mstari wa kwanza, anasema ya kwamba nchi yote ilikuwa lugha moja na usemi mmoja. Baada ya gharika tunaona wanadamu walikuwa jamii moja, yani waliishi kama jamaa moja, na lugha ya mawasiliano kati yao ilikuwa ni moja, ambayo lugha hiyo mpaka sasa haijajulikana ni ipi, ila yawezekana ndio lugha ambayo yamkini ilitumiwa mpaka na Adamu na Hawa. Kama unavyojua, mahitaji ya mwanadamu hayawezi kutimizwa yote kwa kuishi sehemu moja. Kama Mungu alivyowataka wanadamu watoke sehemu mbalimbali za dunia wakaijaze na kuizunguka, kwa maana katika uumbaji Mungu alijaza fursa zote kupitia pande zote za dunia, ila kutokana na ufinyu wa maarifa wa jamii hizi ziliendelea kuishi sehemu moja.
Yaani Mungu akitaka kukubariki atakubariki huko huko uliko, hata kama ni kijijini, ni porini, sehemu yoyote ulipo, kuna fursa za Mungu nyingi sana. Kwa hiyo ana uwezo wa kukubariki popote ulipo. Lakini kutokana na ufinyu wa watu hawa waliendelea kujaa na kuishi sehemu moja. Katika maisha yao bado ilionekana watu weusi ni wasubutu wa kwanza wa mabadiliko na mambo mengi walikuwa wanasubutu watu weusi. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9, Mwanzo 10 mstari wa 8 na wa 9 anasema ya kwamba Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Tunaona hapa Nimrodi mtoto wa Kushi ambaye maandiko yanamtambulisha kuwa na kipaji cha uwindaji kupita kiasi. Maandiko yanasema alikuwa akiwinda mbele za Bwana. Pasi na shaka alikuwa ni mtu wa Mungu. Lakini sifa zilizidi kuwa nyingi mpaka zikamtoa kwa Mungu na kujiona yeye sasa ana uwezo wa kuwa Mungu. Huyu Nimrodi aliwainspire watu wa kipindi hicho kwa kiasi kikubwa mpaka wakatoa mfano na msemo mpya ukazaliwa. Msemo huo walikuwa wanasema kama Nimrodi mwindaji mbele za Bwana. Hivyo huo ndo ulikuwa msemo wa watu wale kwamba kama Nimrodi. Ambapo leo hii msemo huu utakusikia watu wanasema nilicheza kama Pele, aise, yani kama Messi au kama Ronaldo. Basi zamani hizo walisema kama Nimrodi mwindaji. Kweli hakuna kipya chini ya jua. Watu wa enzi hizo walimuona Nimrodi kama mtu mmoja wa kuigwa na mtu mmoja mkubwa katika nchi kwa kipindi hicho. Huyo Nimrodi alikuwa ni mtoto wa Kushi. Kushi ambaye ndio baba wa watu wote wa Sudani na Ethiopia ya kale. Kumbuka hao wote walikuwa ni weusi. Kutokana na watu wengi kumpenda sana Nimrodi, akajikuta taratibu anaanza kuwatawala na mwishowe akawatawala kabisa na kuwa mfalme wa kwanza katika ulimwengu au mfalme wa kwanza kuitawala dunia. Historia ya Nimrodi ilianza baada ya baadhi ya watu kusafiri huku na huko kutokea sehemu waliokuwa wakiishi. Yaani walikuwa wanaishi sehemu moja kama jamii moja, lakini baadaye wakaanza kuzunguka sasa, kusafiri kwenda huku na huko, na kutokana na mahitaji ya kibinadamu yaliwapasa tu waanze kusafiri. Na hatimaye wakafika sehemu moja inayoitwa Shinari. Wakapapenda, wakapachagua, wakaanza kuishi pale. Katika Mwanzo 11 mstari wa 2 anasema hivi: ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi za tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Ilikuwa ni ardhi nzuri ambayo hawajawahi kuiona, na nchi ilikuwa ni tambarare. Na hapo Nimrod akaamua kuanzisha utawala wake rasmi, ambapo kwa nchi hiyo walioipa jina la Shinari kulikuwa na miji mikubwa walioitengeneza ambayo ni pamoja na Babeli, Akadi na Kalne. Kwa hiyo tunaona hapo ni kwamba hawa watu waliona nchi ya tambarare hiyo ambayo hawajawahi kuona nchi nzuri kama Shinari, wakaamua kuendelea kupaishi hapo. Ambapo baada ya kupaishi hapo Nimrod akaamua kuchagua hiyo na kuanzisha utawala sehemu ile na kuijenga miji hiyo. Ambapo kitabu cha Mwanzo 10 sura ya 10 anasema hivi, sura ya 10 mstari wa 10 anasema hivi: mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Mwanzo wa ufalme wa huyo Nimrod. Hayo yote yalifanywa katika utawala wa watu weusi wakiongozwa na Nimrodi. Hivyo wakaichagua ardhi ya Shinari, tambarare iliyokuwa ikiwavutia wanadamu kuishi, ambapo leo hii ardhi ya Shinari ni nchi za Iraq, Kuwait pamoja na Iran, ambapo kwa asilimia kubwa zimebaki kuwa jangwa, tofauti na ilivyokuwa wakati wa kuasisiwa. Kutokana na uzuri wa ardhi ya Shinari, ndipo wakakubaliana kuwa wasitawanyike kwenda sehemu yoyote nyingine za ulimwengu, bali wabaki pale wajenge mnara mrefu ufike mpaka mbinguni, ili wote wapate kuishi humo. Tunapozungumzia mnara, elewa ni gorofa kubwa. Ndipo chini ya Nimrod mkuu ujenzi ukaanza mara moja, wote kwa lugha moja, wote kwa usemi mmoja. Katika Mwanzo 11:3-4 anasema ya kwamba wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tukajifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Wakachagua senta, wakaanza kujenga huo mnara wao. Na hapa pia nimewaona watu wengi wanapotosha juu ya huu mnara. Ni kwamba lengo hasa la kuujenga mnara huu si ili wamuone Mungu au ufike mpaka mbinguni anakokaa Mungu. Hapana. Kwanza wasingeweza. Hiyo oksijeni tu huko hewani wangeitolea wapi? Alafu mbinguni si lazima iwe sehemu ambayo anaishi Mungu. Hapana. Ila hata angani ni mbinguni kwa lugha nyingine, na hilo ndilo lengo lao hasa, wafikishe jengo lao juu mbali huko angani mbinguni, ili kiwe nini? Wasitawanyike. Waliamini wakiishi mbali hawatoweza kusaidiana wala kuonana, zaidi watapoteana. Hivyo walitaka daima wadumu pamoja. Hiyo ndio siasa aliyotumia Nimrod kuwarubuni watu wajenge mnara, kwamba tusitawanyike ndugu zangu. Tukitawanyika huko mnakoenda hatutaweza kuonana, likimpata mtu tatizo tutaweza kujua. Kwa hiyo tubaki hapa tujenge mnara ufike mpaka mbinguni huko juu, alafu tutakuwa tunaishi hapa hapa, tutatengeneza mji na watu hatutatawanyika, tutakuwa tunaonana wakati wote. Lakini nyuma ya ajenda ya Nimrod alikuwa na tamaa ya kuwatawala wanadamu wote, hivyo wakitawanyika itakuwa ni ngumu sana kuwatawala na kuwa na ufalme wenye nguvu. Hivyo akawatumia kuitumia siasa hiyo, akaamua kuitumia siasa hiyo. Pili, Nimrod kuna namna alijifananisha na Mungu, hivyo akatamani naye kiti chake kiwe juu na makao yake yawe juu, ili ajiridhishe nafsi yake na kujiona kuwa yeye ni Mungu. Hivyo Bwana akawachanganyia kabisa lugha. Huyu bwana alichanganyikiwa kabisa na alijawa na roho ya uasi kabisa na kuamua kupingana na Mungu wazi wazi. Sasa kitu cha ajabu ambacho najiuliza mimi ni namna walikoipata teknoloji ya kujenga jengo refu namna ile, ikiwa kipindi chao hakukuwa na sayansi ya majengo. Wanadamu walikuwa wanaishi kwenye mapango, ila hawa jamaa wakaja na hii teknolojia, na hii ndio gorofa kubwa la kwanza duniani. Fikiria wewe pamoja na mimi, elimu kubwa tulionayo leo hii, bado majengo yanaanguka. Vipi kuhusu wale? Na hii ilikuwa ni jamii ya watu weusi, akili zao zilikuwa juu sana, tofauti na jamii nyingine. Ila sitaacha kusema namna ambavyo shetani aliplay part kubwa sana kufanikisha azimio lao. Hii ndio namna ambayo ilikuwa rahisi sana kwao kufanikisha ujenzi huo. Ajenda hii pia ilitoka kwa shetani moja kwa moja, na akaplay part kubwa kuhakikisha jambo lao linafanikiwa, ili tu kukinzana na agizo la Mungu la kutawanyika. Mnara ulijengwa kwa matofali ya kuchomwa na lami. Sijajua uimara wa zile tofali ulichanganywa na nini, ila walifanikiwa. Hawa jamaa walikuwa wanatisha sana. Mwanzo 11 mstari wa 7 hadi wa 8 anasema, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Mungu akaamua kushuka mwenyewe akawachafulia ile lugha yao moja, na wakashindwa kusikilizana. Hivyo wakakosa maelewano, pia mawasiliano, wakashindwa kutimiza azma yao. Ilikuwaje? Ni kwamba hawakuelewana. Kila mtu aliongea lugha ambayo mwingine haisikii.
Hivyo wale waliosikizana waliendelea na maongezi na mazungumzo. Na wewe ukimpata mtu ambaye unasikilizana naye basi utaongea naye. Na hapo ndipo matabaka yakaanza rasmi, maana walikuwa hawaongei lugha moja tena. Hii ni fundisho hata kwetu, tukitaka tufanikishe jambo ni lazima tuwe na lugha moja. Tukianza kupishana tu kwenye lugha, basi hakuna kufanikiwa. Wenye hekima najua watakuwa wanaelewa vizuri hilo. Hivyo wakaanza kutawanyika, ambapo wale wana wa Yafeti wakaenda Ulaya. Hawa ni weupe, asili ya uzao wa watu weupe ambao sisi tunawaita wazungu. Uzao wa Shemu wakabakia Asia, ambao hawa ni watu ambao rangi za ngozi zao ni za brown. Na uzao wa Hamu ambao ndio sisi tukaichagua Afrika, ambapo Kushi yeye akaichagua Ethiopia ya kale pamoja na Sudani ya kusini ile mpaka hii Sudani. Lakini huyo Misri akaichagua kukaa Misri pamoja na Putu yeye ni akaichagua Libya, ambao uzao wao wote walikuwa ni weusi, isipokuwa Kanani akaichagua kubaki Asia, ambako ni eneo la nchi za Israel na Jordan ya leo. Mahali pale walipopachagua kupajenga mnara na kujenga mji pakaitwa Babeli, maana yake machafuko, maana lugha ilichafuka na watu wakashindwa kuelewana. Mwanzo 11 mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Hivyo sehemu ya hiyo Babeli haikukaa tena itulie, yaani ikawa ni machafuko kuanzia pale na kuendelea mpaka leo hii hakuna utulivu, isipokuwa tu ni katika baadhi ya vipindi vichache panatulia, lakini mara kwa mara ni machafuko. Kumbuka eneo la hiyo Babeli ya zamani leo hii ni nchi inayoitwa Iraq. Baada ya kuona watu wanatawanyika na utawala wake unaishia, bado Nimrodi akatafuta namna nyingine ya kuwatawala hao wanaotawanyika. Akajenga miji huko, akawajengea miji. Na wakati huo hizi jamii za watu weusi wakasogea huku maeneo ya Afrika na kuanzisha miji, ambapo tunaona Misri, jamii na jamii ya watu wa Misri wakatengeneza nchi yao huko, na jamii za watu wa Kushi wakatengeneza miji yao huku maeneo ya Ethiopia na Sudan, yani huku Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo ndivyo jamii za watu wa kwanza kabisa zilivyogawanyika na kutawanywa na kuchagua maeneo ya kuishi, ambapo jamii ya watu weupe wao walichagua kubaki Ulaya, ambapo kipindi hicho jamii hizi za watu weupe zilikuwa bado sana zipo gizani, yani walikuwa ni watu ambao bado hawajajanjaruka, walikuwa ni watu duni sana, ambapo walikuwa wanatawalika. Na huyu Nimrod akaamua kuchagua kubaki kukaa Asia, ambako huko Asia akawajengea miji. Yaani huyu Nimrod akajenga miji huko Asia. Katika Mwanzo 10 mstari wa 11 na 12 anasema hivi: akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Rehobothili na Kala na Reseni. Kati ya Ninawi na Kala nao ni miji mikubwa. Basi kwa leo naomba tutaishia hapa. Tulikuwa tunataka tuone jinsi jamii ya watu wa kwanza kabisa, mwanzo wa vizazi, jinsi ilivyokuwa na watu walivyoishi, na tumepata kuona mpaka jinsi ambavyo wametawanyika na kuchagua maeneo. Sasa katika kipindi kijacho tutaenda kuangalia katika maeneo ya hizi jamii zote ni maeneo gani ambayo yalikuwa yanafanikiwa zaidi au yalianza kufanikiwa zaidi kuliko maeneo mengine, na tutaenda kumwangalia huyu Nimrod, kwa nini Wagiriki wanamtaja kama mungu wao, na tunaona wakiwa wanamtaja wanamweka katika ile sura ya inayofanana na wao, yani wanamweka kama mzungu. Lakini pia Waarabu huko, ukienda Iran huko ukaenda Iraq utakuta kuna mji kabisa unaitwa Nimrod.
Wao wanamuona alikuwa mwenzao. Lakini huku Kushi pia wa Afrika wanamhesabu Nimrod kama ni mmoja kati ya uzao wa Afrika. Sasa tutaenda kumwangalia vizuri huyo Nimrod na kwa nini anatajwa katika miungu ya Kigiriki, miungu ya Kiroma, miungu ya Kiafrika na miungu ya Kiarabu. Yote tutaangalia katika mfululizo wa somo hili la asili ya watu weusi katika maandiko. Lakini lengo la somo hili hapa ni kutaka kuona asili ya watu weusi, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba sisi tumelaaniwa na bara la Afrika limelaaniwa. Nataka nikuonyeshe kwamba hakuna laana yoyote ambayo bara la Afrika lililaaniwa wala watu weusi walilaaniwa, na nitakuonyesha jinsi watu wa Mungu waliotokea katika bara la Afrika ambao wapo katika Biblia wametajwa. Tuendelee kuwa pamoja na tuzidi kuombeana. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi usiache kusubscribe, share kwa watu wengine, na tuzidi kuwepo mahali hapa kwa ajili ya mafundisho na elimu nyingi pamoja na mambo ambayo yatatufanya tukue kiroho na kupata maarifa. Mungu akubariki sana.